Beni mpenzi wangu, nakumisi.
Mm?
Nakumisi mimi nikusalimie.
Mm. Sawa.
Lakini please, samahani kwa yote yaliyotokea. Unajua mimi nilikuwa sijajipanga. Alafu mimi nilikuwa sifahamu chochote kwa mpenzi wangu. Kwa hiyo naomba unipe muda kidogo nifikirie.
Sawa.
Ila Lee baby, mimi nilikuwa na shida.
Shida.
Alafu unajua wewe ndo kila kitu. Yaani bila wewe unajua mimi siwezi kufanya chochote. So mpenzi wangu, mimi nilikuwa na shida. Nilikuwa na shida, naomba unisaidie 70,000 ya kodi. Najua ndio kila kitu mpenzi wangu. Huwezi acha kunipa. Nategemea majibu mazuri kutoka kwako.
Ninayo tu kwenye simu.
Sawa. Sawa, kwenye simu. Nitumie. Nitumie mpenzi wangu. Yaani niona wewe, yaani bila wewe hakuna chochote kinachoendelea. Nimefika mpenzi wangu. Asante sana. Lee, nakukubali sana.
Yeah.
Alafu nataka nikuulize swali.
Mm.
Kuna mwanamke nimekukuta nao kwa hapo nje. Au baada ya kukataa pete naona umeamua kufuta chuma kingine.
Ah, jirani yangu huyu.
Jirani, kwa staili ile amekuwa amesimama.
Pale nilikuwa namtetea tu, nataka kupigwa.
Sasa yote kwa yote mpenzi wangu, lakini na mimi unanipenda. Sawa. Nashukuru kwa pesa. Sawa mpenzi wangu, tutaonana baadaye. Nitakucheki basi.
Yeah. Haya mapenzi mbona sielewi, nampenda mimi, yeye hanipendi, amekuwa mkuki mchungu kwangu.
Za jioni mume wangu. Umeshindaje?
Wewe umeshinda. Hmm? Mwenye nyumba sasa ndo narudi. Umenioa eh? Hmm? Kwa unatoka bila kutoa taarifa, unarudi muda unaojisikia wewe.
Ulikuwa hupatikani.
Nyumba ya kwako sasa hii. Eh?
Ulikuwa hupatikani.
Kwa hiyo kama sipatikani, unafanya maamuzi yako, unatoka tu nje, si ndio?
Nilienda kwenye maombi kanisani.
Maombi. Kwa kanisani kwenu ndo wanawafundisha kwamba mtoke bila kutoa taarifa, msiage waume zenu kwa sababu mnaitwa na wachungaji, kwa unamsikiza mchungaji kuliko mimi. Mnaenda kwenye maombi. Hivi una akili kweli wewe mwanamke? Haki ya Mungu. Maombi. Wewe unaenda kwenye maombi. Kwa sasa hivi umekuwa mwinjilisti sasa. Si ndio?
Yaani
Sasa hivi saa ngapi? Saa 2. Umeondoka saa ngapi? Eh? Mchana. Mpaka sasa hivi saa 2. Umeniachia nyumba yangu wazi, unaenda kanisani. Kati ya kanisa na nyumba yangu kipi bora?
Kanisani, si ndio? Umetoka kupiga malaya unaniambia ulikuwa kanisani? Yaani unaacha nyumba yangu ukiwa wazi unaniambia ulikuwa kanisani. Ni bora hata ungetoka ungeenda kupata ufumbuzi jinsi ya kupata mtoto, unaniambia ati ulikuwa kanisani. Nyumba yangu mwenyewe nachukia hata kurudi hapa nyumbani. Kikuona nasikia kichefuchefu. Takataka.
Nampenda mimi, yeye hanipendi. Amekuwa mkuki mchungu kwangu, ameuchoma moyo wangu. Ni maumivu, ni maumivu, ni maumivu. Ni maumivu, ni maumivu, ni maumivu. Yeah. Haya mapenzi mbona sielewi? Nampenda mimi, yeye hanipendi. Amekuwa mkuki mchungu kwangu,
Mbona umekaa kinyonge?
Hamna, nimekaa tu.
Au unawaza tukio la juzi la yule mpenzi wako?
Hamna, ila bado naumia sana. Sijui kama nitaweza kuishi peke yangu bila yeye. Ni mtu ambaye nimeishi naye kwa muda mrefu sana, afu nilikuwa nimemzoea sana.
Sawa, lakini hutakiwi kukata tamaa. Mimi najua kuna mtu tu atakuwa ameandaliwa kwa ajili yako.
Sijui hata nifanye nini. Yaani nahisi nimeshapoteza kila kitu. Naona maisha yangu yameangamia kabisa, yaani sioni mwanga.
Hapana, hujapoteza kila kitu. Hapo wewe unachohitaji ni mtu tu wa kuwa karibu na wewe kwa kipindi hiki.
Kama hii hali ninayopitia ikiondoka, sitoingia kwenye mahusiano tena. Yaani sitamani tena, sitamani mahusiano wala sitamani mwanaume mwingine yoyote yule.
Siwezi kukushauri kuingia kwenye mahusiano tena, kwa sababu hali ambayo unaipitia hata mimi nishawahi kuipitia. So najua maumivu yake.
Kwani na wewe umeshawahi kuumizwa?
Ah, hapana, ni maisha tu.
ameuchoma moyo wangu. Ni maumivu, ni maumivu, ni maumivu. Ni maumivu, ni maumivu, ni maumivu.
Sio mama. Nakupigia simu zangu upokei, message unijibu. Imebidi tu nije. Japo ushanikataza kuja kwako bila kukwambia.
Haya, ndio ushafika sasa. Kimekuleta nini?
Fungua basi mlango mpenzi wangu tuongee.
Kimekuleta nini?
Nimekuletea ule mzigo ulioniambia.
Sasa ungesema muda wote unazunguka zunguka.
Naomba basi tuingie ndani tuongee. Nimetoka mbali, jua kali, nimechoka kutembea.
Kwa maana wewe umekuwa zege hapo utaganda au sio kukaa. Sikia, ndani utaingia siku mbili. Ya, uone msimu. Ah, wewe nenda, mimi nitakupigia. Sawa? Sio.
Haya mapenzi mbona sielewi, nampenda mimi, yeye hanipendi. Amekuwa mkuki mchungu kwangu.
Nimesikia mnalumbana huko, ulikuwa unaongea nani?
Ah. Kuna muuza mboga mmoja hapo alikuwa ananilazimisha ninunue mboga mimi mchana huu nazipeleka. Alafu mafungu matatu ya mchicha. Ya nini? Aha. Ulisema unahitaji kiasi gani?
40 tu inanitosha.
Sawa, hii hapa. Ila usinizoee kwa sababu hujui hizi hela mimi nazitoa wapi.
Ndio maana nakupendaga. Sasa kwa nini usimalizie na hizo?
Na hizo zipi?
Si hizo ngapi? Tatu, moja, mbili, tatu zimebaki.
Na hizo za nini? Hmm? Au hizo na hizo ndo wewe?
Hizo hela.
Acha mambo yako. Sasa nikamalizia raundi zangu hapo, uwai mabosi zako kwa nyumbani.
Mimi nimechoka bwana.
Ah, kawahi kupiga simu nyingi. Umechoka vipi? Alafu unajua wenyewe mausigeli mnazingua sana. Wewe umechoka kukupata kwenyewe inakuwa nadra. Leo wenyewe kama bahati afu unaniambia umechoka, acha mambo yako. Vipi?
Tena.
Choma ndani.
Haya mapenzi mbona sielewi, nampenda mimi, yeye hanipendi.
Shikamoo.
Marahaba, mambo.
Safi safi. Karibu.
Habari za hapa?
Salama, karibu.
Asante, naona ndo safari.
Ndio. Naelekea zangu kazini hapo.
Kakako yupo?
Eh, yupo.
Nitie, nina mazungumzo naye mama.
Kwa bene. Naitwa na mzee. Yo.
Sawa, basi niambie lini unaweza kufanya nini ili uwe na furaha.
Vipi za hapa?
Salama, karibu.
Asante, uko poa? Aisee, jana nilibanwa, nilikuwa na mambo mengi, kwa hiyo nikashindwa kupitia. Nimepita leo mapema kama ulivyonielekeza.
Da, kwa kweli lakini nilikuwa naomba univumilie kidogo.
Nikuvumilie tena wewe, jana umenipigia simu nipitie.
Bro, kwa nini kinaendelea?
Yaani
Hem, njoo kwanza. Oh, kinaendelea nini?
yaani pale alikuja nani? Alikuja Delila pale, alikuwa analia, alikuwa na shida, mimi nikampa.
Wewe kodi mwanangu umeonga.
Sio kuomba babu, yaani alilia tu shida kwa hivyo nikawa nimemsaidia.
Ukawa umemsaidia au umemuonga mwanangu?
Hapo sasa mpaka tuasikie.
Sasa watu wasikie watu ushalikoroga babu inakuwa.
Mimi sasa tunaongea hapa mimi na yeye.
Sasa huyo mzee unamwambia nini? Hebu poa. Ngoja niongee naye basi kama vipi. Mimi ni wai zangu kazini maana una muda ushaniacha.
Fresh.
Sasa hebu ngoja kwanza niende kazini mara moja. Naomba namba yako nitakutumia baadaye.
Yaani mimi nimepigiwa simu nije nichukue pesa. Sasa mambo ya kutumiana vipi tena?
Ah, usijali mzee wangu. Mimi si ndo narekebishaga kila kitu.
Unatuma sasa hivi au
Muda sio mrefu, wewe niandikie namba yako nitajie.
07
Ndio.
19 57 18 22 mwisho.
Ndio. Sawa. Usijali mzee wangu. Baadaye.
Mambo ya kuvutana vutana sitaki.
Kuwa na amani.
Mmepiga simu wenyewe nije nichukue pesa. Nafika hapo unaniomba namba.
Usijali mzee wangu. Hebu niamini kwenye hili.
Tafadhali.
Tafadhali.
Wewe nenda kwenu.
Jamani.
Nitakutia makofi toka nenda kwenu.
Mbona nifanyie hivyo? Nisikilize basi.
Yaani wewe unakusikiliza nini? Wewe nitakubonda mimi wewe.
Mimi basi jaribu kunisikiliza.
Toka nenda kwenu.
Mbona nifanyia hivyo?
Haya mapenzi mbona sielewi? Namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Yeye hanipendi, amekuwa mkuki mchungu kwangu, ameuchoma moyo wangu, ni maumivu,
Wabeni. Kwa bado unahangaika na huyo mwanamke tena? Bado unampigia simu? Pamoja na yote aliyokufanyia bado unampigia simu kweli? Unahangaika naye? Hivi brother utajielewa lini wewe? Ben, utajielewa lini mwanangu? Aya, kodi yenyewe umempa. Hivi mbona hujitambui bro? Kwa nini usiachane naye tu? Mwanamke mwenyewe malaya hakutaki yule, achana naye. Ben. Naongea na wewe bwana, unaenda wapi bro? Oa. Huyu jamaa atajitambua lini? Yaani mwanamke ndo anamuumiza kichwa namna hii?
Halo,
Halo.
habari? Mbona mpigie simu mume wangu sijui kama na mwanamke?
Sule.